Hey, mambo vipi? Karibu katika MCL Magazetini. Leo ni Jumanne ya tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2017. Ni matumaini yangu umzima mwenye afya njema kabisa. Mimi ni Janet Mesomapya ambaye nakuletea uchambuzi wa magazeti ya Thecitizen, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Na moja kwa moja tunaanza na mwandishi wa gazeti la Thecitizen John Namkwahe ambaye atatuambia wameandaa nini kwenye gazeti la Thecitizen kwa ajili yako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo kuna habari mbalimbali kama ilivyo kawaida yake, na kwa kuanzia tunaanzia na habari kuhusiana na maamuzi au hatua ya aliyekuwa waziri wa nishati na madini William Ngeleja kurudisha fedha za Tanzania takriban shilingi milioni 40 serikalini, akidai kwamba ni fedha chafu ambazo alipewa ikiwa kama mgao wa fedha za escrow kutoka kwa Rugemalira. Hivyo basi gazeti lako la Thecitizen leo inakuletea uchambuzi namna gani hii hatua imeleta hali ya sitomfahamu miongoni mwa watu. Na habari ya pili ni kuhusiana na agizo ambayo amelitoa Rais Magufuli kwa viongozi wa serikalini, ambapo amewataka viongozi wa serikalini kuhakikisha fedha ambazo zinatolewa na serikali mahususi kwa ajili ya miradi, kuendeleza miradi mbalimbali, basi ziwafikie walengwa ambao ni wananchi. Amezungumza haya akiwa katika ziara yake wilayani Chato, ambapo pia alishiriki katika shughuli ya makabidhiano ya nyumba 50 ambazo zimesimamiwa na Mkapa Foundation. Na katika habari za michezo, gazeti la Thecitizen linakuletea habari kuhusiana na mashindano ya magari, ambapo madereva nguri wa magari nchini wameendelea kupigana vijembe wakitambiana kuibuka washindi katika mashindano haya.
Baada ya kumsikiliza John Namkwahe, tunakwenda moja kwa moja hadi alipo mhariri msaidizi wa gazeti la Mwananchi Julius Matias, ambaye pia atatuambia wametuandalia nini.
Katika gazeti la Mwananchi leo hii habari kubwa inatoka kwa mbunge wa Sengerema kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi William Ngeleja, ambaye kwa ridhaa yake ameamua kurejesha shilingi milioni 40 alizopata kutoka kwenye mgao wa akaunti ya EPA. Hilo ni sakata lililotokea mwaka 2014. Lakini tunayo habari nyingine kutoka Chato ambako Rais John Magufuli yupo kwenye ziara ya kikazi. Akiwa huko amepokea nyumba 50 za watumishi wa idara ya afya, lakini ameeleza alivyobaini ubadhirifu wa zaidi ya bilioni 42 zilizotolewa kwa ajili ya pembejeo za kilimo. Habari nyingine kubwa inatoka mahakamani na kilichojiri huko ni kwamba mbunge wa Kawe kwa tiketi ya Chadema Halima Mdee amepewa dhamana baada ya kukaa ndani kwa siku 6. Kwenye michezo habari kubwa inatoka kwa kocha wa timu ya Taifa Stars Salum Mayanga, ambaye ameeleza mkakati wake wa kukiimarisha kikosi hicho kwa kueleza kwamba ana mpango wa kuachana na wachezaji wakongwe hasa wa ligi ya ndani na kujielekeza kwa vijana waliopo kwenye ligi mbalimbali za nje. Lakini kwa wapenzi wa ligi ya Uingereza, star wa Everton Wayne Rooney amesema anajisikia furaha kutia mguu kwenye ardhi ya Tanzania na kucheza kwa mara ya kwanza akiwa na kikosi chake kipya cha Everton. Kupata habari hizi zote na nyingine, usikose nakala yako ya Mwananchi.
Na wa mwisho tunakwenda kumsikiliza mhariri wa habari wa gazeti la Mwanaspoti, pia ana la kutujuza.
Na mtazamaji, kwenye Mwanaspoti kwa siku ya leo, habari kubwa ni mabadiliko ambayo yanaendelea hasa katika usajili, na klabu ya Simba imefanya mabadiliko makubwa na kikosi chao kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa mwakani pamoja na ligi kuu na kombe la FA, ambapo watu 15 wameondoka na mafuriko hayo ya mabadiliko. Ni watu gani hao? Ni vyema ukajipatia nakala yako kuweza kufahamu. Lakini klabu ya Yanga imeendelea na utaratibu wake wa kupima wachezaji afya, ambapo nyota wao mpya Ibrahim Ajibu alifanyiwa vipimo jana. Nini kimejiri kuhusu vipimo vyake? Usikose nakala yako ya Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari ya kiungo mmoja ambaye anahusishwa na klabu ya Yanga. Yeye amefanya mazungumzo na viongozi wa Simba, lakini ameigomea klabu hiyo na kuamua kujiunga na Yanga. Ni kiungo gani huyo? Usikose nakala yako ya Mwanaspoti kwa siku ya leo. Lakini habari za kina kuhusu uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF, bado tumeendelea kukupa ripoti maalum kuelekea uchaguzi wa Agosti 12, ambapo sasa mchakato umepelekwa kwenye kamati ya maadili. Je, kuna mgombea yeyote amepelekwa kwenye kamati hiyo? Usikose nakala yako ya Mwanaspoti kwa leo.
Kwenye upande wa habari za kimataifa, habari kubwa zinaendelea kuwepo ni za usajili ambapo Manchester United pamoja na Arsenal zinatambiana juu ya mastraika wao wapya Romelu Lukaku pamoja na Alexander Lacazette. Rekodi zao zinasema nini? Usikose kutazama Mwanaspoti kwa siku ya leo. Arsenal imeanza safari zake za pre-season na kocha wao Arsene Wenger ana matumaini makubwa. Ukitaka kujua kwa kina habari hii usikose Mwanaspoti kwa siku hii ya leo. Lakini habari ya mwisho kubwa zaidi kwenye anga za kimataifa ni kuhusu Wayne Rooney, na kwa taarifa yako mtazamaji, atakuwepo hapa nchini wiki hii baada ya kujiunga na Everton. Kuipata habari hii kwa kina usikose kusoma Mwanaspoti kwa siku ya leo.
Kwa hayo na mengine mengi mengi sana, tafadhali pita kwenye mbao za magazeti upate nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na tovuti zetu za magazeti haya. Aliyekuletea matangazo haya ni mimi Janet Mesomapya. Mpaka wakati mwingine, siku njema.